Yeye anaitwa Shakib kutokea South Africa, moja kati ya mabradha ambao inasadikika na wana wengi sana wanaamini kwamba Shakib ni moja kati ya wanaume ambao wao waliokota embe chini ya mnazi. Unajua ningekewa sana kukutana na embe chini ya mnazi, lakini Shakib pia amekuwa anawekwa kwenye hiyo listi. Moja kati ya sababu kubwa iliyopelekea Shakib watu wengi kuamini hivyo ni kwa sababu brother muda mrefu imekuwa inaonekana kama hana kazi hivi, ni jobless, ni mtu ambaye hajishughulishi, sijui unanielewa. Cause mara nyingi tumekuwa tunaona shughuli za Zari the Boss Lady peke yake, na ukiuliza vipi, mbona mwanetu Shakib hatuoni akienda job, unajua zile Zari alikuwa hawezi kueleza, lakini mara kadhaa pia Zari amewahi kueleza kwamba Shakib si mwanaume wa aina hiyo ambayo ninyi mnamfikiria kwamba jamaa ni Mario fulani hivi, jamaa ambaye anapenda sana kulelewa, jamaa ambaye anapenda sana kununuliwa vitu, ni jamaa ambaye anajiweza kwa mujibu wa Zari the Boss Lady. Lakini leo mwanetu kutokea SA South Africa ameprove wrong pia wote ambao mlikuwa mnaamini kwamba mwanetu bana yeye hajitumi, mwanetu hana michongo. Kuna time pia kuna story tulikuwa nayo mtaani, tulisikia pia kwamba mshikaji wetu bana anajihusisha sana na mbanga zinazohusu mambo za udalali hivi, na vitu kama hizo hapo, najua unaelewa, na vitu zingine zingine. Kwa hivyo maneno yalikuwa mengi, lakini leo Shakib kutokea South Africa kama isivyokuwa kawaida yake kuweka wazi michongo yake, imebidi afanye hivyo. Tuna kwa nini amefanya hivi? Ni kwa sababu Shakib nafikiri amejifunza pia vitu kwa Zari the Boss Lady. Nadhani ukiwa na mwanamke ambaye anapenda mitandao, kuna vijitabia ambavyo wewe pia itabidi uwe navyo tu. Hata ukiwa na mwanaume ambaye anapenda mitandao wewe hupendi. Nafikiri ndio maana Tanasha na Diamond Platnumz kama walikuwa hawanogi kuendana hivi, kwa sababu Tanasha alikuwa si mtu wa madrama kiivo, tofauti na Diamond Platnumz. Nafikiri hata hizi mambo za kwenye mitandao alizianza pale kwa Diamond Platnumz. So ni kama kufosiwa fulani hivi, lakini ilikuwa sio michongo yake, yani sio vitu ambazo yeye anakuwa anaziaminia sana. So huyo ni T Dona kutokea 2, 5 pamoja na 4, si ndio? Sasa turudi kwa mwanetu Shakib. Hii ni biashara yake ya kwanza nafikiri yeye kuiweka public, kwa sababu hata juzi kati hapa nafikiri miezi kadhaa iliyopita tulipojuzwa kwamba mwanetu bana anajihusisha na michongo za kidalali, ilikuwa ni tofauti kidogo, sijui kama unanielewa. Kwa sababu kama ni kweli angekuwa dalali, nafikiri nafasi aliyoipata kwa Zari the Boss Lady angeutumia mitandao kutangaza biashara zake za kidalali. Mfano mdogo tu Uncle Shamte tunamuona. Ina maana kama Uncle Shamte ni dalali, tumeona alichokifanya baada ya kuwa na Mama Dangote, namba zimekuwa kwenye mitandao ya kijamii, ma Instagram huku na nini. So amekuwa karibu na wateja wake na ikawa inampa nafasi pia, kwa sababu watu wamemfahamu zaidi, kwa hivyo ikawa imekaa vizuri sana. Sijui kama unanielewa wewe. Kwa hivyo Shakib kama angekuwa kweli dalali, si tunaamini basi angeitumia nafasi vizuri yeye kuwa na Zari the Boss Lady, then kufanya huo udalali wake ukaenda viral, ndio. So hiyo huenda ni story tu ambayo watu waliamua kuitengeneza kwamba jamani dalali ndio wale wanetu ambao hivi na vile au vipi bwana. Sasa jana kupitia kwenye Instagram account ya mwanetu Shakib mida fulani hivi ya Gioni Gioni aliweza kushare hii video clip na akionyesha biashara yake na ameeleza sababu kwa nini anapenda kufanya biashara hii ambayo yeye anaifanya. Hii ni biashara ya duka and hapa tunauza, tupo na sneakers kali, tuko na stylish jeans, bana, vitu kibao hapa, wazee wa cadet nini. Kuna jamaa mmoja alisema huwezi kuwa mwalimu kama huvai cadet. Unazijua cadet eh? Bana, mambo ya casual na vitu kama hivyo hapo. Vitu vinaenda safi sana. Kwa hivyo Shakib bana, hii ni biashara yake ya kwanza ambayo yeye anaiweka public, biashara ya mavazi, lakini pia ameweka wazi kwa nini ameamua kufanya biashara hiyo, ni kwa sababu anaamini sana na anapenda kuona watu mnapendeza. Yaani moja kati ya kipaumbele ambacho yeye anakizingatia kwenye maisha yake ni kuona watu mnapendeza, mnatupia code, mnakuwa mnavutia ile kinoma noma. So hiyo ni moja kati ya biashara ya mwanetu Shakibu, na jina la duka letu niko nalo hapa hapa, ngoja nikusogezee. Unajisikiaje? Unajifunza nini pia ukiwa na mubebe wako uko nyumbani na nini bana. Lakini I think pia unaweza ukaniambia, unadhani labda ulikuwa unaona kuna sababu ya Shakib kuendelea ku keep quiet kuhusiana na biashara hii Yaani hakuwa na haja ya yeye kuweka public kuhusiana na hili duka ambalo ameamua kuliposti. Kwa upande wa biashara mimi sidhani kama ilikuwa poa. So inabidi aitumie vizuri nafasi ya yeye kuwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu kwenye biashara pia inamuongezea jina, lakini pia kama hivi anapata watu, na kama ataendelea pia kupost maana yake watu wanaendelea kumfahamu zaidi, na hizi ndio advantage ambazo wanatakiwa kuzipata pale ambapo wanafanikiwa kutengeneza jina. Ni kutoe tu wasiwasi, kama umetengeneza jina mtaani kwenu pia litumie vizuri hapo hapo mtaani kwenu, wala usitake kwenda viral sana. Unaka jina kako mtaani kwenu hapo hapo, fanya biashara yako kupitia jina lako, alafu watu wakija watasema nimefanya kitu fulani kwa fulani, fulani ni mkali kwa sababu amenipa kitu fulani. Sijui kama unanielewa. Ayo, wewe, nasikia raha kweli kweli kuona unatazama na kunisikiliza sasa hivi. Mimi mida hii hapa na sign out mida hii hapa as I told you, na huyu hapo ni mwanetu Shakib na hili ni duka lake kutokea huko South Africa. So tupunguze maneno bana, watu wanajitafuta na wanapata vitu, wanafanya biashara. Asante, mimi ni SMBA.